We, ni nini? Nashangaa ni nguo gani hizi zinateleza? Mikono inateleza imekataa, nguo hazing'ai, sabuni ingii kwa nguo. Kumbe ni hizi virimbuli ndio umenichasia hapa ndani. Nguo zako sikae hapo. Kila mtu ajifulie nguo zake.
Nipatie sabuni yangu.
Sasa umeweka fitina ya sabuni tena nakuuliza juu ya manguo unaanza mambo ya sabuni.
Nipe sabuni yangu.
Acha fitina.
Nunua yako bwana.
Ninunulie basi nitakurudishia.
Ati nikununulia utarudisha. Unajua ndio wimbo umekuwa ukiniimbia kila kitu unaniambianga nunua nitarudisha, nunua nitarudisha. Si hata nimelipa rent kwa muda mrefu kwa hii nyumba ukisemanga tu utarudisha.
Awinja mimi umenilipia rent mimi.
Si ndio?
Awinja si wewe ndio, yani juzi tu ndio nimekuambia niongezee 300 pekee nifanye top up ya rent because mshahara imechelewa. Sasa unataka kuimba hapa.
Hata ingekuwa 100 bora nimekuongezea.
Na kitu ikaniambia mwanamke asiwaingilia laini ya rent.
Ni nini wewe? Ni nini tunafurutania?
Top up peke yake.
Ah, nuku wewe.
Lakini ni nini usumbua wanawake? Na usiniite ndugu. Unaniita ndugu na vile umejikunja hapa kama kuni imefungwa mbukinya.
Eh.
Imefungwa inaenda Western.
Oh, umeona mapua yako?
Nini?
Mapua kubwa hata inaweza kujikompolea nyumba.
Kwenda hii mapua ndio uliona. Mapua umeikwamilia kila usiku unairamba, unaramba mapua.
Ew. Ew, kwenda, usiniambie kwenda.
Unairamba unanipaka mate na nikwamilia.
Ew, ew, ew.
Hiyo hiyo ndio unarambanga usiku kwenda kimutu.
Hello.
Yes, hello.
Naomba niwasalimu.
Ah ah.
Asante tumeokoka. Thank you.
Tunaendanga kanisa kila Jumapili tuko sawa.
Hata mienendo yetu na maneno inaambatana.
Mimi sio mhubiri.
Thank God.
Oh, wewe sio mhubiri?
Sijakuja.
Ah, pepi, ni ile wakati wa kutafuta kura.
Eh? Ah, mheshimiwa bwana, vipi?
Unasimama kani?
Hii yes kwa MCA. Mheshimiwa, acha nikwambie if mimi hata achana na mimi kabisa, wewe pambana na hawa wanawake ndio wako na kura. Hawa ndio watakusimamisha. Hawa ndio wako na kura nyingi.
Kucha, tuliona wanafulia mpaka watu nguo, wengine wanakunywa chai kwa vibanda. Kucha ukae hapa unifulie uuse sera.
Kuja.
Ah, kaa usione aibu nguo nguo.
Mimi hapana, mimi sio mwanasiasa. Mimi sio mwana.
Oh.
Na hii suti ni ya nini?
Yes, that's a very good question. So my name is Francis. I'm from Life and Afterlife Insurance Company na ningependa kuwauliza just a very small question. Let me ask you. Is there any one of us here who knows about tomorrow?
Hata tan mafuta ya gari kupanda mimi sijui ingine. Siko sure.
That's a very good answer. That's why I'm here. Because no one knows about tomorrow. Hakuna hata mmoja wetu anajua nini itatendeka kesho. Ukitoka hapa kesho, ukienda hapa nje, what will happen to you?
Wewe na kisungu mingi, sema tu ni nini unataka kusema.
Oh yes. Okay, let me get straight to the point. I'm here to sell you insurance policies. Na kwanza nitaanza na nzuri hapa ya education policy. Watoto wenyu.
Hatuna watoto. Hatuna.
Oh, hamuna watoto? Ah, okay. So then this education policy will not help you. I will have to do medical insurance. So medical
Ah, sisi tunakunywanga dawa ya kienyeji.
Masai ataingia hapa jioni na mitungi zake. Unajua uzuri ya ile kibuyu inapatana ghasia yote ya ugonjwa inaenda nayo.
Haichakui, inatibu kila kitu.
No, but this one helps especially when you are admitted.
Ah, sisi kikwetu hatuadmiti wingi.
Huwezi? Yeah, hata mawodi haziko huko kwa hospitali za ushago kwetu.
Okay, kama mtumii hizo basi I think this other one, this one hii mtaipenda. This one will excite you. You know I saved the best for the last. Eh? This last one is called life insurance policy.
Mnatuuzia uzima?
No. This is the one when you lose someone, mtu akiwaga, mwenda zake akitoka, anaacha wengine waliobaki katika hali nzuri.
Then why are you calling it life insurance? It's death insurance.
No, it's no. It's called life insurance policy because it leaves life to the people who are left behind.
Ehe.
Wale wamebaki wakiwa hai wanabaki wakiwa na maisha.
Oh.
Exactly. So on this one, for example, we make sure that we take care of your funeral expenses. We first make sure you take care of your, if you, for example,
Ngoja, ngoja, unacho umezungumza kisungu mingi.
yes.
So kitu namaanisha ni the only time mimi nikishailipia nina benefit ni kama nimekufa.
Yes. Yes. Exactly, exactly.
Oh.
That's in fact what this policy means, if I might just explain kidogo, is that when something happens, mtu akiaga, sisi tutashughulikia mambo ya the coffin, we will shughulikia mambo ya mortuary fee, the nguo yenye atavalishwa, pesa ya transport ya kumpeleka nyumbani, tent pale nyumbani, nini viti za kukalia, nini lowering gear wakati anapelekwa kwa shimo, everything, even chakula pale nyumbani, na wale watabaki wabaki na change.
Ngoja. Ebu enda kwa point, kwa sababu wewe unamaanisha ukitupatia hii life insurance hakuna kuchanga kwa matanga.
Yes. Exactly. Kabisa?
Ai, Babe, hii si wanataka kuua utamaduni wetu.
Eh? Hii ni kuua matanga na hiyo utamaduni. Eh?
Kwa sababu utamu ya matanga ni kuchanga 3 months kama mwili iko mortuary.
Mnataka kuwa Garden Square? Eh? Hoteli ambayo imesimamishwa kwa sababu ya matanga. Utamu ya matanga ni gari zimetoka msafara zinapeleka mwili Western Ushago huko, alafu mnagundua chairman wa komiti ya matanga mlimwacha wapi? Nairobi.
Naivasha.
City mochari mkifanya maombi, mnamwambia panda nduti, kucha anafika upepo imemrarua anakaa maiti yenyewe mmepepa huko juu. Upepo.
Utamu wa matanga ni gari ile imebeba mwili kukataa kuenda kukwama kwa barabara.
Eh?
Mnaanza kugeuza hiyo sanduku iangalia Nairobi na safari iende.
Ama mnairarua vipoko very serious. Utamu ya matanga. Mwa msafara yenu mnaingia tu mahali watu vizuri wako vizuri wanaenda ushago, mnaingia hapo kwa parking mahali wanakula Kikopey ama Naroko. Nyinyi mko na mwili kwa sanduku huko mmefunga, jua inaichapa kweli kweli. Mnaingia na wao, mnakula, mko na ribbon zenu za white ama red, mnatoka huko mnaendelea na msafara.
Rete.
Utamu ya matanga. Utamu ya matanga maitia ni kuingia nyumbani.
Mkusi.
Mkianza kuingia kwa boma, mnaanza kupiga nini?
Bas. Munapika honi.
Watu wa ushago wanashangaa, why are people from Nairobi suddenly wako nini?
Pip, pip, pip.
Honi.
Honi.
Hey. Hey, hiyo ndio utamu ya matanga. Utamu ya matanga ni speeches zile za matanga.
Siku mzima ni speeches. Na watu wengi ambao wanakuja hiyo matanga hata wajui mkufi ni nani.
Hey, mnataka kuharibu. Yes, utamu ya matanga ni disco matanga.
Disco Matanga. Hawa munataka kuua Disco Matanga, mnataka msiki ya matanga ichezwe wapi?
Mnataka kuwa Omega 1? Eh?
Mnataka kuua msiki ya Glenn Washington. Nyinyi ndio mnataka kuua Yondo Sisters.
Eh?
Sexy Yondo iya makaya iyo iyo iyo.
Sexy. Iya makaya. Iyo yo iyo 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 iyo. Mnataka iende wapi? Eh? Remember me. Remember me kiimba huko kwa disco matanga, unaambia kasichana kingine kwa mahindi, remember me.
Ya Lucky Dube.
Yeah? Remember me.
Munataka watoto wa Disco Matanga watoke wapi?
Waende wapi? 3 months baada ya matanga, kijiji mzima watu wasichana wanatapika mimba, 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 mimba.
Munataka tuseme sisi tunanyima watu employment kwa sababu wale watu wanachinjanga kuku kwa matanga, mnataka wafanye kazi gani?
Eh? Hmm?
Wale watu wanachimbanga kaburi huko Risafi, mnataka wafanye kazi gani?
Walevi. Walevi waende wapi? Waende wapi? Eh? Wachana hizo vitu natuambia leo aringigia hizo. Utamu ya matanga ni nugu ilikuwa
Ni kuweka makonge, inafungwa inateremshwa na makonge.
mrevi anaanguka chini, sanduku inamfunika. Tunakumbuka baadaye huyu Wanjara tulimzika. Tena mnaanza kutoa ndio mumtoe. Hiyo ndio utamu ya matanga. Ingia huko ndani.
Utamu wa matanga ni kuzuia mvua.
Hmm?
Unachukua nguo za ule mtu amekufa, mnarusha kwa mapati, mnaokoa mvua itanyesha mkisikana.
Yes. Mvua isinyeshe. Hmm?
Ndugu zangu, you know what I'm trying to say is, sisemi tutamaliza culture. Kitu najaribu kusema ni kwamba mmoja akitangulia, wale watabaki nyuma watakuwa sawa.
Eh?
That's the importance of this policy.
Kama nakupata vizuri jamaa wa suti, ni for example sisi tukiwa hivi kama couple.
Yeah. Yes.
Sisi kama couple wewe ukitangulia ni bad.
Oi, siwezi kutangulia. Oh, sisi kwetu hatutanguliangi. Mapwana ndo wanakufanga wa kwanza, mapipi wanapaki.
Nani atangulie?
Wewe
Na kwetu ni mabibi ndio wanatangulia kwanza. In fact bibi bwana anatangulia kama hao ni malandlord wako na ni rentals.
haiwezi.
Eh?
Oh, wako na rendo.
Hatuna rentals, wewe ndio utatangulia.
Siti, hakuna kitu kama Wanaume ndo wanakufanga wa kwanza kwetu.
Tangulia wa kwanza. But in this case hatuna kitu, hatuna mali.
Mapwana ndo wanakufa, mapipi wanapaki.
Hata kwetu wanawake kwanza wa mdomo wa kwenda nini?
Mapwana ndo kwenda huko wakani wa
Utawacha bwana yako, utaenda, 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 utaenda.
Oi, utawacha pipi.
Utawacha bwana yako, utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba.
Oh, nitawacha pipi, utawacha pipi yako, utaenda, utaenda.
Utaenda. Utaenda, utaenda.
Wewe ndo utakufa na mashita mingi wewe.
Utakufa. Unavalia nani hapa? Hii hata si rainbow.
Utakufa wa kwanza wewe.
Ni nini?
Mimi siwezi kukufa wa kwanza.
Kufa kwenda kabisa.
Sikiza. Wale.
Lakini pepi, yani unaweza sema ati nitakufa.
Baby.
Eh?
Kwani ujue machokiso?
Yes, kwa jokes, yes, assume ni jokes. Mtu anaingia jikoni anakupikia kila siku for the rest of your life akisema utakufa, si utakufa.
Kwani tungemfukuza aje?
Eh?
Pepo usikuwe na wasiwasi. Sisi kwanza tutapaki hii dunia wa mwisho sisi wawili.
Aya basi tukipaki wawili, State House ni yangu.
Ai, State House inakaa boring. Kinyumba tu kia white kiote. Ai.
Aya, basi mimi nitachukua nyumba ya Pen Gitai.
Yapen kitai.
Ile tu yenye alijenga na pesa ya campaign.
Na nasikia kwa ukuta yake ya nyumba ameandika tano tena kama moto.
Ndani ya nyumba. Lazima iandike ndani kwa sababu ya ile wimbalimba. Ndani, ndani.
Eish. Oh, okay.
Lakini vile umeniambia nitakufa.
Usikuwe hivyo. Aya, shika. Shika basi, shika sabuni.
Sitakusahau.
Ai, baby, siwezi kukua.
Sisahau.
Shika sabuni basi.
Tena.
Shika sabuni.
Ai.
Shika sabuni.
Ah, wacha wewe.
Shika baby. Najua unataka.
Ah. Umesema sabuni yako haishi.